Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuniacha mimi niwe hai mpaka sasa. Namshukuru Mungu sana. Basi nikijaribu kuangalia katika mazingira mengi ambayo nimeishi na mazingira niliyokulia, iwe mazingira ya mtaani, mazingira ya shuleni, mazingira ya nyumbani, naona yote yalikuwa yananiandaa kama mtu ambaye nitakuja kukomboa wengine kwa namna moja ama nyingine. Na kabla ya kuwakomboa wengine, basi kujikomboa mimi kwanza. Na katika mengi ambayo nakumbuka, kichwa changu kinakumbuka mengi, lakini najaribu kukumbuka hata mazingira yote ambayo nimeishi, iwe ni mazingira ya shuleni, naona nayo pia yalikuwa yananiandaa kwamba kuna wakati nitakuja kuwasaidia watu wengine. Na msaada mzuri na msaada mwepesi ambao unaweza kuja kumsaidia mtu ni ule msaada ambao umeuona kwanza wewe. Yaani unapomuelekeza mtu, unamuelekeza kitu ambacho una uhakika nacho, kitu ambacho kimekusaidia wewe, ndicho kinaweza kumsaidia mtu mwingine pia. Kitu ambacho umesimuliwa, umesikia kwa mtu, unapomuelekeza mwingine, huwezi kumsaidia na hawezi kukuelewa kabisa. Ni sawa na mtu unamsimulia, mfano mimi niwe namsimulia mtu, ni kweli anaweza kuokoka, namuelekeza kwa habari ya uvuta bangi na Mungu anaweza kumbadilisha mvuta bangi na akawa mtu mwema kabisa kwenye jamii. Naweza nikamuelekeza, lakini bado kufikia kwenye maana nzuri ya, yani kumfafanulia vizuri na akaweza kusaidika, kidogo inakuwa vigumu. Lakini nimsaidie mtu au nimuelezee mtu hisia mbaya, mawazo machafu na tamaa ya zinaa inaweza kapelekea mtu kujizini, inavyomtesa mtu na inavyoweza kuondoka, basi mtu anaweza akanielewa kwa urahisi sana sana. Kwa nini? Ni kwa sababu ni kitu ambacho kilinitesa. Yaani simuelezei kitu ambacho nimesikia kwa mtu, ila namuelekeza mtu kitu ambacho kilinitesa na mimi na Mungu ameweza kunisaidia kwacho. Basi katika mazingira mengi nakumbuka kuna wakati tulisoma mashairi mengi shuleni, lakini kuna shairi moja ambalo limekaa sana kwenye ufahamu, na halijakaa shairi lenyewe kama lenyewe tu, ila limekaa likiwa na ule ujumbe ambao uko nyuma wa shairi lenyewe. Ni shairi la Kiingereza na sitalifafanua, utakaweza kuelewa utaelewa, pengine Mungu akinipa neema wakati mwingine. Natoa tu mfano kwamba najaribu kuangalia kama mtu huyu mpaka aliandika haya, mtu huyu mpaka aliandika shairi hili, hakuandika tu tujifunzie shuleni, ila kuna kitu ambacho alikuwa anakipanda kwenye fahamu zetu. Sitasoma lote kwa ajili ya muda, nitasoma kwa uchache kwa sababu sikumbuki lote na sikumbuki ilikuwa kwenye kitabu gani, lakini ni mistari michache tu ambayo ilibaki kwenye ufahamu na ndio nimeweza kuinukuu ili nisiweze kuisahau wakati nikiwa mbele ya kamera. Na mwandishi alikuwa anasema hivi: One said that my children are dwarfs, that no one seems taller than the other, that they never take bath, that they eat lice from their clothes, that they, I'm sorry, that they eat lice, that they eat rice from their clothes. Let them eat, brother, until the system change, until exploitation ends. Let them eat, brother, until the system change, until exploitation ends. Let them eat, brother, until the system change, until exploitation ends, until the system change. Sitafafanua, ambao utakuwa umeelewa sawa, ambao utakuwa hujaelewa basi kwa wakati mwingine. Lakini najaribu kuangalia mwandishi mpaka anasema kwamba watoto wake wana shida, wanapitia wakati mgumu, hawawezi kuoga, wanakula nini chawa kutoka kwenye nguo zao. Lakini anasema waache wale wanangu, sina namna, sina jinsi ya kuwasaidia, waache waishi hivyo mpaka sisi mtakapobadilika, mpaka unyanyasaji utakapoisha, Mpaka ubaguzi utakapoisha, mpaka namna fulani za mtu fulani ambaye anakuwa juu yuko huru kuwanyanyasa wengine na kuona sio kitu, mpaka system itakapoisha, mpaka system itakapoisha, mpaka unyanyasaji na ubaguzi na namna nyingi za ovyo na kuumizana zitakapoisha, zitakapofika mwisho wake. Na ninaamini kwamba Mungu yupo na Mungu yote yanayoendelea anayaona. Basi huko nisizungumzie sana, nirudi huku. Mimi pia mpaka umeona ninakumbuka, ni mengi nayakumbuka, ni mashairi mengi na ni kazi nyingi za sanaa ambazo nazikumbuka nilizofundishwa nikiwa shuleni na walimu wangu, pengine wa Kiingereza na Kiswahili, na mengi sana nakumbuka. Lakini kwa nini naweza nikawa nimekumbuka haya? Jua ndani mtoto wa simba, nadhani sitaki niseme babangu nani aliyenizaa katika injini nani, lakini mtoto wa simba ni simba, mtoto wa simba sio nyumbu, mtoto wa simba ni simba. Basi haya najua sio mpaka iwe leo, lakini mpaka wakati fulani naamini Mungu yupo, na Mungu ambaye anakuwa amekuacha kuishi au Mungu ambaye anakuwa ameniacha niishi, basi anajua na yeye anaona moyo. Basi kuna tenzi nyingine hapa ambayo nimeweza kuimba ikiwa ni kwa ajili ya kujihamasisha mimi na kutaka kwamba usiponielewa kwa maneno basi uelewe kwa maisha yangu. Usiponielewa kwa maneno utaelewa kwa namna nikiimba, nikiongea, nikiigiza, chochote ambacho utakifanya uweze kunielewa. Na naamini kwamba siwezi kukubadilisha wewe au kumbadilisha mwingine kabla ya kujibadilisha mimi, kabla ya kujibadilisha mimi. Basi hizo zote ni harakati za kutafuta niendelee kubadilika sana ili niweze kubadilisha wewe, kumbadilisha mtoto wako, ndugu yako, rafiki yako na jirani yako. Na naimba kama ifuatavyo. Waletea utenzi mambo yake mwenye enzi, maajabu la mapenzi, kusema yote siwezi. Talalalala, kusema yote siwezi. Alivyonipendelea, agano kuniwekea, kupitia mwili wangu wengi kuwasaidia. Talalalala, wengi kuwasaidia. Kwa kuzifanya ibada nimepata ushuhuda, mwili wangu kutulia sioni ni kawaida. Talalalala, ila kazi ya ibada. Bila hata kuombewa, sina kansa ya maziwa. Raha nyingi nimepewa, deni kubwa kulipiwa. Talalalala, hata sasa nadaiwa. Kwa hapa nilipofika, nimepata uhakika. Ombi langu kwa Rabuka azidi kunifunika. Talalalala, nitazidi kuokoka. Wote nawakaribisha bila kuwalazimisha. Hata niwe peke yangu nitazidi kujishusha. Talalalala, daima sitamwangusha. Daima sitamwangusha Mungu ambaye amenituliza, Mungu ambaye amenisaidia. Hapa ubeti wa mwisho nikasema kwamba wote nawakaribisha katika fungu hili ambalo nimelichagua la kuwa sadaka ya Bwana milele, lakini siwalazimishi, bila hata kuwalazimisha. Ukiona vyema karibu sana, lakini hata usipokuja, hata usipoona vyema, hata usipotaka na wewe uwe sadaka ya Bwana kama mimi, basi mimi daima sitamwangusha. Nitazidi kujishusha, nitazidi kufanya ibada, na kupitia yeye nitazidi kubadilika sana. Usiponielewa leo, utanielewa kesho. Usiponielewa mwaka huu, mwaka ujao, sikulazimishi, lakini upo wakati utanielewa. Niwe hai, nikiwa hai utanielewa kwa maisha nitakayoendelea nayo. Nisipokuwa hai utanielewa kwa maisha ambayo nimeyaishi sasa. Mungu ni mwema sana. Mtoto wa simba ni simba. Simba hawezi kumzaa nyumbu, ila Mtoto wa simba ni simba, hata kama anaweza akawa hajajua kubweka, hajajua kunguruma au kubweka kama babake mbwa au kunguruma kama babake simba, basi isiwe ni sababu ya kumwona kwamba naye ni kanyumbunyumbu. Hapana, simba hata siku moja hawezi kumzaa simba. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.